Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum watizamaji wa Sharkhan Online TV. Ni mimi Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV, kwa maana ya Sharkhan Sidat Bey. Bwana, leo tupo katika maeneo haya ya Kilwa Day Secondary School ambayo ipo hapa katika mji huu wa Kilwa Masoko, na hapa tulipo tena kuna jambo vingine ambalo linahitaji elimu tena, ambalo sisi kama Sharkhan Online TV tumefika hapa kutaka kujua kitu gani kinachofanyika katika mazingira haya. Na hapo nyuma ukitizama mgongoni kuna kitu nakiona kama bwawa hivi. Ili bwawa lina jambo gani? Tunaye mtaalamu hapa ataweza kutueleza kuna kitu gani ambacho kinafanyika katika maeneo haya. E bwana, kwa niaba ya watazamaji wa Sharkhan Online TV wakutambue wewe ni nani, thumma baada dhalika ueleze kitu gani ambacho kinafanyika katika maeneo haya. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eriki Boniface Kapila, ni mkurugenzi na mratibu wa shirika la Mazingira ni Uhai. Tuko hapa Kilwa Masoko tunafanya kazi mbalimbali. Tuna hapa nyuma yangu unaweza kutazama kuna bwawa la samaki. Shirika la Mazingira ni Uhai limewezesha ufugaji wa samaki katika hii shule ya sekondari, ambapo sio samaki peke yake, tunafanya kazi nyingi. Tunalo shamba darasa ambalo linaweza kuwapatia wanafunzi elimu ya kilimo msitu, lakini pia tunaelimisha uondoaji wa plastiki kwenye mazingira, lakini pia tumeweka shamba darasa la kilimo kinachohusisha mazao mengine. Hapa nyuma tunalo bwawa ambalo tumelijenga, limefadhiliwa na VI Agroforest, ndio wafadhili, lakini tunatekeleza mradi huo wa Care Project ambao umewezesha kuwa na bwawa la samaki. Kwa sasa tumeweka samaki zaidi ya 4500.
Mashallah.
Ndio.
One way or another naweza nikasema kwamba nimekuelewa kwa namna ambavyo umeweza kunieleza, lakini kuna jambo ambalo nataka kujua. Maji haya ambayo yako hapa nyuma kwenye hili bwawa, maji baridi ama ni maji chumvi?
Haya ni maji baridi. Samaki hapa tunaowafuga ni aina ya sato na kambare, ambao haya maji hawa samaki hawapendi sana, wala hawafugiwi kwenye maji chumvi. Kwa hiyo haya ni maji baridi, lakini pia yana faida sana. Kama unavyoona pale nyuma tumeona shamba darasa la mboga mboga, hasa bustani nzuri ambayo tunatumia maji haya yanayotoka humu kumwagilia kule. Maji hayo yana faida kubwa kwenye mmea. Mfano yana nitrogen kubwa ambayo inafanya ongezeko la rutuba kwenye udongo. Kwa hiyo ni ya cross cutting ambayo inahitajika sana kwenye hii sehemu ambapo hapa tunafuga samaki, tutapata chakula, lakini bado nyuma maji yanayotoka hapa basi tunaenda kutengeneza bustani ambayo maji hayo yanarudisha rutuba kwenye udongo.
Na kwa faida ya mtizamaji, samaki katika kumlea, hususan katika masuala ya chakula, namna gani unaweza kuwa convince samaki ukagundua namna gani ya kulisha chakula chake cha kumkuza, lakini vile vile chakula cheche ambacho yeye anatumia kula, wewe kama mtaalamu uliwezaje kugundua kwa namna moja za nyingine?
Ndio, Sawa, sisi tunafanya kazi na Blue Wave ambao wanatuwezesha kutupatia elimu ya utunzaji wa samaki, ya ufugaji wa samaki, lakini pia kwa sasa tupo tunatengeneza ufugaji wa kuku hapa hapa. Ina maana kuku atakuwa juu ya ile bwawa ambao ile kinyesi chake kinatengeneza chakula ambacho pia ni mbolea kule kwenye. Kwa hiyo ni cross cutting ambayo ina faida kubwa. Ina maana kinyesi kile kinavyotoka ni chakula cha samaki, lakini maji yanavyotoka pale yanaenda shambani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tunajifunza, lakini pia tunaweza kufanya kwa vitendo.
Haya maji yanayoingia yanatoka, alafu baadaye yanaingia mapya, si ndio maana yake?
Ndio. Tunaingiza kwa wakati. Tunavyokuja kuvuna samaki hawa ndipo tunaweza kutoa maji, lakini zile system umeziona, ipo inayotoa maji kwa chini na ipo inayoweka maji ya.
Mashallah, mimi bwana nimeweza kukuelewa vyema. Labda utueleze kauli yako ya mwisho kwa niaba ya watazamaji wa Sharkhan Online TV.
Asante sana, ninawakaribisha watazamaji ambao wanatuangalia sasa waje wajifunze, waone bustani tunavyozitengeneza, ambavyo tunafanya ile land management, tunaongeza rutuba sasa kwa kutumia matandaza, kwa kupambana na wadudu. Tunafanya kazi kubwa hapa Kilwa Day. Kwa hiyo tunakaribisha wakazi wa Kilwa na maeneo mbalimbali kuja kujifunza, hasa hii ufugaji wa samaki. Ni fursa kwa vijana, lakini pia ni elimu ambayo inahitajika yeah.
Ni fursa kwa vijana na ni elimu ambayo inahitajika. Sina la ziada wala la kuongeza katika hilo. Naamini kwamba tumemsikia mtaalamu namna ambavyo ameweza kutueleza kwa ile ambalo linalofanyika hapa. Yako mengi ambayo tutawaletea katika vipindi vijavyo. Ni mimi Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV, na hii ni Sharkhan Online TV. Wa ila liqa.